Bora na za uhakika kutoka Olympia Lodge. Olympia Lodge inapatikana mkoa wa Songwe, Tunduma, barabara inayoelekea Sumbawanga, mkabara na soko la mazao la kimataifa. Ukifika Olympia Lodge utapata vyumba safi ambavyo ni self contained. Utapata chakula bora na salama kwa afya yako. Olympia Lodge ina mazingira mazuri na tulivu, lakini pia ina ukumbi mkubwa mzuri wa kimataifa kwa ajili ya vikao, sherehe na mikutano mbalimbali. Olympia Lodge ina mandhari nzuri kwa picha za mnato na shooting kwa matukio mbalimbali. Olympia Lodge ina parking kubwa na ya kisasa yenye usalama wa mali zako. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0679 18 86 24 na 0975 68 60 71. Olympia Lodge, huduma bora ni fahari kwetu. Nyote mnakaribishwa.
Ndugu waandishi wa habari, nianze kwa kuwashukuru kufika hapa ofisini kwangu baada ya kusikia wito niliowaomba mufike ofisini ili tuwe na mambo ya kuzungumza. Mimi kwa majina naitwa Boniface William Mwakabanje, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Tunduma. Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa ili niwe na jambo la kuzungumza. Tuna shughuli ya uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye nchi yetu, na zoezi la uandikishaji lilianza tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2019. Zoezi hili lilipoanza, kama vyama vya siasa tulipewa nafasi ya kushiriki kupitia serikali, tuwe na mawakala wa kuwepo kwenye vituo vya uandikishaji. Zoezi hili lilipoendelea kwa maana ya siku ya kwanza na ya pili, baadaye kukajitokeza dosari ambazo watumishi wa serikali baadhi walionekana kwanza kuingilia huu mchakato wa uandikishaji. Ni hasa pale walipoanza kuwaondoa mawakala wa vyama vya siasa hasa wanaotokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye vituo vya uandikishaji, wasiwatake wawepo ofisini, wakae mbali na ofisi. Lakini walienda mbali zaidi hata kuwazuia kuto kujua idadi ya watu walioandika kwa siku kutoka asubuhi mpaka jioni. Hawakutaka wajue kwamba wameandikisha watu wangapi. Jambo hili halikuwa zuri sana. Tulijaribu kulilalamikia kwenda kwenye ofisi ya msimamizi wa uchaguzi, tukamweleza kwamba swala hili watendaji wanaingilia, wanawaondoa mawakala wa Chadema kwenye vituo vya uandikishaji, wanataka wakae mbali na maeneo ya uandikishaji. Tulipeleka taarifa yetu kwa maandishi, lakini kiukweli jinsi alivyotujibu msimamizi wa uchaguzi hakutujibu vizuri. Uingiliwaji wa hili jambo ukaendelea na watendaji jinsi walivyofanya kuhakikisha zoezi hili mawakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hawapati takwimu sawasawa za watu waliojiandikisha. Sasa nini nilichotaka kukizungumza kama mwenyekiti wa chama? Nilichokuwa nataka kukizungumza ni namna tu ya kutoa ushauri kwa serikali yetu kwa zoezi la uchaguzi linaloendelea mbele yetu. Baada ya watendaji na baadhi ya viongozi kuliingilia swala la uandikishaji, pia tunaona limechangia hili zoezi watu kurudi nyuma, kuto kujitokeza kwenye vituo vya uandikishaji, ambavyo mpaka hatua ya mwisho serikali, mumeisikia waandishi wa habari ikipiga kelele kwa viongozi mbalimbali wa kiserikali kuwaomba watu na kuwaagiza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya waendelee kutoa matangazo kwa watu waende kujiandikisha. Lakini sisi kama chama tunasema jambo hili kama serikali inapaswa kuliangalia, kwa sababu hili zoezi la uchaguzi lililoko mbele yetu linaweza likaathiriwa sana na baada ya watumishi wa serikali kuliingilia sana hili swala na mambo mengi kufanywa nje na utaratibu wa sheria na kanuni za uchaguzi zinavyohitaji kufanya kazi yake. Na hata hivi ninavyozungumza, yako baadhi ya mambo ambayo tunavyoendelea nayo sasa bado hayaendi vizuri, kwa sababu Upande wa chama chetu kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, swala hili la kufanya uteuzi ndani ya chama kuwapata wagombea watakaotuwakilisha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, swala hili linaingiliwa na watendaji, hata kwa watu tuliowateua kuwa wagombea kupitia chama chetu, majina yao yameanza kupatikana zaidi ya kituo kimoja, na hili jambo linafanywa na watumishi hasa hasa ambao wanaonekana ni watendaji. Ni wanachadema tu ambao majina yao yamepatikana zaidi ya kituo kimoja, na hasa wale ambao sisi tunawateua kuwa wagombea, na hata wale ambao wanawafahamu kwamba walikuwa wenye viti awamu iliyopita, wakijua kwamba watagombea, majina yao wameandika zaidi ya kituo kimoja. Sasa nini ushauri wetu kama chama? Mimi kama mwenyekiti wa chama naomba kuishauri serikali. Huu mfumo wa vyama vingi katika nchi yetu ni mfumo ambao uliletwa na serikali yetu ya Tanzania. Hivi vyama vya siasa vipo kwa mujibu wa sheria ya nchi. Na tunajua wazi serikali iliangalia maslahi mapana ya taifa letu kuwa na mfumo wa vyama vingi. Lakini hiki kinachoendelea sasa tunashindwa kuelewa kwamba je, serikali inaona ni haki kuendelea na hili jambo, vyama vingine kuendelea kutokuwa na usawa kwenye mchakato wa shughuli za uchaguzi? Kwa sababu haya mambo yanayoendelea sio mazuri, yanaenda kuharibu uchaguzi ndani ya nchi yetu. Lakini pia mimi kama kiongozi wa chama cha kisiasa nilifikiri hiki ni kipimo cha vyama vya siasa kujipima kwamba vimetoka wapi, viko wapi na vinaelekea wapi na vinaelewekeje kwa wananchi wanaoviongoza, kwa sababu swala la uchaguzi pia tunaliona ni sehemu ya kipimo, ili chama kinaposhuka kutokupata uongozi kwa wananchi wanaokiongoza kiweze kujikosoa. Na mimi kama kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa siasa ambazo zimeendelea takribani miaka 4 hasa kwenye awamu hii ya 5 ya Mheshimiwa Rais Magufuli, ambayo tumeendelea kusikia kwamba awamu hii ni awamu nzuri kwa Watanzania, ambayo inaliongoza vizuri taifa letu, inafanya mambo makubwa mengi kupitia chama cha CCM. Tulifikiri nao ni kipimo chao ambacho wanataka kujipima ili pia waone ni namna gani wanakubalika kwa wananchi. Sasa wangeuacha uchaguzi uwe wa huru na haki, ili kila mmoja aweze kujipima kwa nafasi yake na chama chake, yuko wapi na anaenda wapi. Mimi ni ushauri wangu tu sana sana, hasa kwa serikali yetu, kwamba kwa sasa Chama cha Mapinduzi iko hali ambayo tunaiona wazi kwamba wanataka kutumia nguvu sana kuhakikisha hasa sehemu ambazo wanaongoza wapinzani wanarejesha mikononi mwao. Lakini kuna kitu ambacho naishauri serikali iweze kuangalia na Rais Magufuli aweze kuangalia vizuri, kwamba sipingani na wananchi na watu wengine wanaosema Rais Magufuli anafanya kazi vizuri, lakini pia Rais Magufuli anaelewa wazi kwamba ndani ya wateule wake anaowateua wako wakurugenzi, wako watendaji, wako wakuu wa wilaya, wako wakuu wa mikoa ambao hawafanyi kazi vizuri, mpaka yeye imempelekea kila siku anawatumbua na kubadilisha watu wengine. Hii ni wazi kwamba pamoja na kwamba wako ndani ya Chama cha Mapinduzi na yeye ndo akiwa mteule wao, hawafanyi kama anavyotaka. Sasa inapotaka kutumika nguvu kubwa ya kuhakikisha viongozi wote wanaotokana na upinzani hasa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wasiwepo kwenye nafasi za uongozi kwenye taifa hili, nataka kuishauri serikali ijue wazi kwamba hawataki shughuli za maendeleo, wanataka kuwa na watu ambao hawawezi kutuvusha katika kipindi hiki tulicho nacho. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye utaratibu wa kawaida, hata viongozi wengi waliotoka upande wa Chadema wakasema wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais, hakuna ambaye ameachwa bila kuwa na nafasi ya kazi katika serikali ya awamu ya 5 ya Rais Magufuli. Kwa wazi rais analijua ili kwamba viongozi wazuri wako upande wa Chadema. Sasa ilikuwa vizuri waone tu kwamba wawache wananchi ndio wanaojua viongozi wazuri wako wapi. Lakini pia rais ajue kwamba Watanzania hawa ndio waliompigia kura yeye nchi nzima. Walikuwa wana maana wanapompigia yeye kura na maeneo mengine wanachagua wapinzani, walikuwa wanamaanisha wanawajua viongozi wanaotaka kuwachagua. Sasa anapotaka kuonyesha hali ya kuwaondoa waliochaguliwa na wapinzani, kutaka wachaguliwe tu wanaotokana na CCM, ni wazi anataka kuambia wananchi maamuzi yao sio sahihi ya kuwachagua viongozi wanaotokana na Chadema, na hata anataka kuwakosea wananchi kwamba walikosea yeye kumchagua.
Kwa sababu wananchi hao waliomchagua yeye ndio waliowachagua viongozi waliotoka upande wa Chadema. Waliona kwa nini wamempa kura yeye na kwa nini wanamchagua mbunge wa Chadema, kwa nini wanamchagua diwani wa Chadema, kwa nini wanamchagua mwenyekiti wa Chadema? Kwa sababu wananchi ndio wanaowajua viongozi walio sahihi. Kwa nilikuwa naishauri serikali kwenye zoezi hili la uchaguzi, ili nchi yetu tuweze kufika mbali, waache suala la uchaguzi wa serikali za mitaa liwe la huru na haki. Wananchi wawachague viongozi wanaowataka, wanaowafahamu, kwa sababu mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni mwenyekiti wanayelala naye, wanakula naye, wanasherekea naye sherehe, wanakuwa naye kwenye matatizo ya misiba, wanachota naye maji, wanauza naye maandazi. Kwa wao ndio wanaowafahamu vizuri hao viongozi. Lakini asiweko kiongozi wa juu anayetaka kuwachagulia wananchi kiongozi. Nchi yetu haitapiga hatua. Tanzania ni nchi nzuri, sote tunaipenda, lakini ili tufikie malengo ya kuifikisha Tanzania tunayoitaka, ni lazima tufanye uchaguzi wa huru na haki. Na hiki kinachofanywa cha kutaka kuengua viongozi wa chama cha upinzani kwa kuandikia barua za mapingamizi lakini kuto kuwapa fomu, hasa kwenye mji wa Tunduma, swala hili halikubaliki na halivumiliki, na swala hili litaleta chuki kwa serikali yetu na viongozi watapandikiza chuki kwa wananchi. Serikali yetu haitakuwa rafiki kwa wananchi. Lakini nizungumzie sana swala la Tunduma. Swala la Tunduma, mimi kama kiongozi wa chama, viongozi wenzangu wa Chama cha Mapinduzi nimewasikia wakizungumza mara nyingi kwenye mikutano yao ya chama kwamba Tunduma saizi Chadema haipo, wamemaliza. Lakini bado wamefanya vitu vingi ambavyo vimeashiria kwamba wanataka kuwaaminisha viongozi wao wa kitaifa kwamba Chadema haipo Tunduma, kwa sababu hata ujio wa Mheshimiwa Rais alipofika hapa usiku wa kuamkia siku ambayo Mheshimiwa Rais anakuwa Tunduma, viongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na watu wao walihakikisha usiku ule wanafanya zoezi la kung'oa bendera zote katika mji wa Tunduma ili kumwaminisha rais kwamba Chadema Tunduma haipo, na wao wamesema wazi kwamba wamemaliza Chadema Tunduma. Sasa mimi nilitaka kupitia chaguzi hizi niweze kujua kweli Chadema imeisha Tunduma. Ni uchaguzi pekee ambao ulipaswa utoe majibu, lakini kinachoendelea saa hizi ni swala la kuwazuia wagombea wetu wasiweze kupata nafasi ya kugombea kwa sababu wanawasababishia mapingamizi yasiyokuwa na ulazima ya kwamba watu wamejiandikisha zaidi ya kituo kimoja. Lakini ziko tetesi pia ambazo tunazisikia kwamba wanataka kuwanyima fomu wagombea wetu wasipate fomu, kwa sababu wana uhakika tukienda kwenye sanduku la kura sisi tuna uhakika CCM tunawapiga. Sasa wanafanya jitihada za kuhakikisha sisi tusipate fomu, wagombea wetu wasipate fomu, hasa wanaotokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na kwa sababu tuliridhia kuwa na mfumo wa vyama vingi, basi demokrasia ilindwe kwenye taifa la Tanzania. Na ni ushauri wangu kwa viongozi wa kiserikali, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, hebu wafanye kazi kwa mujibu na sheria za nchi zinavyoagiza wafanye kazi. Tunajua kwa namna moja au nyingine ni kweli wanaweza wakawa na mapenzi na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hata wao kupata hizi nafasi Chama cha Mapinduzi kimehusika. Lakini kwa maslahi mapana ya taifa letu, hebu waweke itikadi za vyama pembeni, hasa tunapoenda kwenye shughuli za uchaguzi. Na ili taifa hili tuweze kufika mbali kimaendeleo, uchaguzi wa serikali za mitaa tunaenda kuchagua watu ambao tunawafahamu vizuri, kwa sababu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa anayechaguliwa na wananchi wanaomfahamu vizuri. Sasa tunapoenda kwenye uchaguzi wa kuwapata wenyeviti wa serikali za mitaa, ni chanzo cha nchi yetu kupata maendeleo, tukianzia wenyeviti wa serikali za mitaa. Sasa tulipaswa kuacha wananchi wafanye zoezi la uchaguzi kwa uhuru, wasiingiliwe na kitu kingine chochote, ili wamchague mtu anayemtaka. Na ningevishauri vyama vya siasa viweze kuwaleta watu wenye sifa za kuongoza watu, lakini vyama vya siasa visimlete mtu madamu vimemleta kwa sababu vina nguvu ya kulazimisha matokeo, awe kiongozi ambaye wananchi hawamtaki. Nchi hii tutarudi nyuma, hatutaenda mbele kimaendeleo, kwa sababu mkiwawekea wananchi mwenyekiti wasiyemtaka, huyo hatakuwa kiongozi wa wananchi, atakuwa kiongozi wa waliomweka. Hawezi kufanya shughuli za maendeleo kwenye huo mji, hawezi kuwashawishi wananchi wafanye shughuli za maendeleo kwa sababu hawakumchagua.
Sasa nilikuwa naishauri serikali, zoezi hili lisingiliwe na vyombo vya dola, zoezi hili lisingiliwe na watu wenye mamlaka, wawaachie wananchi watoe maamuzi kulingana na mtu wanayemfahamu aliyeenda mbele zao kuomba nafasi ya kuwa kiongozi.